Imenileta hapa ni maneno ya Riggy G. Na ukiona Wakikuyu wametafuta Jacaranda, jua raundi hii kasoko ni gapi?
Tano.
Tano.
Hapo.
Na hiyo nayo hatuogopi.
Hapo.
Mimi niwaulizeni jameni wa Kenya, tangu 2022 between Riggy G na Ruto, nani anaeneza hii kitu ya ukabila hii Kenya?
Ni Ruto.
Ruto aende Nairobi, mimi nataka tumalize ukabila. Aende Kotulo, mimi nataka tumalize ukabila. Aende Mogadishu, mimi nataka tumalize ukabila. Riggy G usaisikia akisema maneno ya ukabila. Hii Kenya nani akona ukabila?
Hatujasikia.
Nani akona ukabila hii Kenya? Mbona huyu jamaa anatupima? Sisi hawezi tupima. Na hii laodi ataamini sisi wa Kikuyu ndio tunakuwaga na hii kura hii Kenya.
Tunatoa watu.
Ataamini. Second thing,
Yes.
Sawa, ongea.
Endelea, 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 endelea.
sisi ndio tunakuwaga na kura. Second thing, sisi hatuna ubaya na Wakalenjin. Roho ya Riggy G mahali iko, pia ya Wakalenjin najua ndipo iko. Ukweli ama uongo?
Kweli. Kweli.
Na nimwambie hivi, huyo jamaa anaitwa Sudi, aache kutupima. Aambie huyo jamaa wake zake ni gapi? Zake ni gapi?
Tano.
Na ni tano, ile tano.
Asimdanganye.
Huyu jamaa tumempatia miaka 10 ya Ruto ya Uhuru, tukampatia miaka 10 ya 10 ingine, oh, miaka 10 ya Uhuru na miaka 5 yake.
Asimdanganye. Hiyo ni 15. Hiyo ni 15.
Hiyo ni 15.
Hey, hiyo ni nyingi bwana.
Tumelipa deni wa Kigoma hatujalipa?
Mmelipa.
Tumelipa ama hatujalipa?
Mmelipa.
Mbona huyu jamaa anatutishia hapa?
Anataka 20 kwani?
Analiga na Kimani Ichung'wah.
10 10 bana.
Kimani Ichung'wah wako na damu ya Mkikuyu. Hana damu yake. Na Kimani ni wetu na ni mzaliwa. Usirike na MP wetu. Akina Gathoni wa Muchomba. Not Gathoni. Akina Muratha. Akina Kimani yule wa Ngunjiri. Hao watu wote ni wetu. Huyu jamaa abiwe. 2027 itakapo karibia uchaguzi, watakuwa saidi yetu juu ni wa Kikuyu na tunawapenda. Second thing, tukifika 2027 walisema Msando alikuwa na ile kakitu ilikuwa inahesabu kura.
Pia wewe unaeleza kabila.
Leo hii aambia ni mimi niko nayo. Na iko hapa hapo watu ndio hii.
Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi?
Waniendea mapema, niendea mapema.
Oi, unaona hiyo?
Na tuogopi. Hiyo nayo ni kitu tunamwamini, hatumuogopi hata saa hii. Na niwaambie Wajaluo, msiitikie kubebwa na huyu jamaa vibaya. Pia nyinyi tunajua pia tuko na kadeni yenu ya 2030, 203, 203.
Tobo mnajua kuna deni. Tobo mnajua.
Tunataka hapa 2027 muitikie kusimama na Mkikuyu.
Tobo mnajua kuna deni yetu.
Mwambie Raila asidanganywe na huyu jamaa.
Tupeni kwanza ndio tuwapatie.
Asimdanganye hata huyu jamaa hawezi kusaidia.
Tobo mnajua kuna deni.
Na Waluhya pia mwambie Musalia.
Tupatie kwanza
Musalia ni kiongozi.
Yes.
Na Musalia ni mtu wa, sisi kwanza wa Kikuyu Uhuru alitaka Musalia ongoze. Nyinyi swali Waluhya ni waulizeni jameni.
Uhuru akaita shetani, Uhuru aliita shetani.
Huyu jamaa mnaona kama anaweza sikilia Musalia?
Uhuru aliita Musalia mtoto wa shetani. Kwani ni uongo?
Musalia anatumika.
Ni wao.
Na Waluhya tunajua si watu wa kusina mtu hapa nyuma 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 kila saa.
Kwani ulikuwa wapi Uhuru akiita watu?